Nikiamka asubuhi, kitu ya kwanza unaenda road work, unaenda jogging, and then after that unakuja mtaani, you say a prayer. After saying a prayer, tunakula mandazi. Si ni mandazi na chai, umesikia? And then after that tunaingia kwa studio. Studio iko hapo hivyo nyuma, and then tunapata inspiration from the studio, music.
All right.
Tunafanya research every day ya dancehall culture and reggae culture.
All right.
Hiyo ndio kitu ambayo watu wengi sana ambao wanacheza reggae hapa Kenya waga wameshindwa kufanya. They only play music, they only know music, but they don't know the culture.
All right.
Lunchtime ikifika tunajieka chapati maharagwe. Sawa. Ujamaa kwanza na wanakulaga chapati mingi, oni vile ni mrefu.
Na
Alafu ikifika jioni tunaenda tunafanya weightlifting kidogo tu, hutaki kwa mabodi.
bana.
And then tunapata strength, eh?
Naona hata mme maintain.
Yes, because if you not get physically fit, man, uta end up mazee tumekuzika na wewe ni young.
All right.
Stay fit, stay strong and make sure you pray every day.
All right, Fullstop, you and Smarsh. Let me understand, mlianza na wapi?
Yeah, so mi actually nilianza academy, nikakam kupatana na mjeshi, majam session and all that. Yeah, so like for a decade tumekuwa tukidu shughuli. Unajua? So like actually hata even before nikianza academy nilikuwa na watch kwa Mbulu. Na watch kwa Mbulu naona mjangu jo. Vile anachafua rada jo.
Legend.
Wallahi mzee anataka kuchafua rada pia hivyo. Mzee, ever since mzee.
All right.
Wacheni niwaambie story ambayo hamjai understand. So nasikia anasema alikuwa anatuona kwa TV. So Smarsh ni msem hardworking sana. Akajisacrifice, akakuwa yeye ndo anakuja anafungia the star DJ machines. Umeona? Sasa unajidaisha wewe ni star DJ. Anakuja anakufungia mashini. Yeye ni fala. Anajidaisha tu ako tu chini ya maji, eh. The boy was learning and studying bila sisi kujua.
All right.
You know? Pole pole tu. So one day Smarsh akiwa amefunga mashini anataka kutest kama zinafanya. Na sisi tulikuwa the other side of the studio, lakini kwa kioo tunaweza muona. So Smarsh akacheza ngoma moja hapa, akacheza ingine hapa, akacheza ingine hapa na akacheza ingine. Ngoma nne na kazima. We were like, what? Huyo ni nani? Tukaenda kwa kioo sisi sote tukaangalia tukaona ule msee waga analeta mashini DJ Smarsh. Kumbe this is the real deal.
Wow.
Yeah, so Lucky Dube anakwambiaga hivi, ukiwa juu usijichoche, unaweza shuka.
Anytime.
Au sio?
Ndio.
Yeah, so transmission ikafanyika hivyo, mambo ikafanyika, alafu Tall DJ right now is the baddest thing. The juggling master.
Wow, the Reggae Boys. The Reggae Boys are in studio right here on Bomba la Sanaa. The show imekuwa lit, lit, lit. Manze mmenipea hizo vibes. Hata viatu nimechange.
I love that.
Lazima tuende. Eh?
You see?
Eh?
Lazima ukuwe na viatu ambazo zinakufanya unaweza je?
Eh?
Ujiwambo.
All right, ladies and gentlemen, let me read some of your feedback. Kuna mtu anasema DJ Smarsh, you're smashing us like potatoes. Kamrembo admired you already. Thank you so much. Someone else is saying MC Smarter out of Eldoret sending greetings to the Reggae Boys. Umesalimika. Hey, show ni mbaya, napenda hiyo MC Fullstop.
Umesalimika, big up yourself.
Hii TV show ni moto. What? Ni Jose kutoka Salgasho, iko lit, lit, lit. Continue talking to us. 22047 is our SMS number on Facebook, TV47 Kenya, Twitter the same, on Instagram at my handle, miss_Kimuyu.